Mtazamaji wa Supa TV, majira kamili, mimi ni Isike Fred the Eli Capitano, lakini leo hii tunazungumza habari kuhusu klabu ya Yanga. Kama desturi mila, taarifa zote za Yanga zinaanzia hapa ndani ya Supa TV kisha zinakufikia hapo ulipo. Nipo na Frank Yanga, shabiki nguli kabisa wa klabu ya Yanga, na hii ni Road to Royal Tour Arusha, ni road to finali ya kombe la FA ambako mashabiki wa klabu ya Yanga wamejikusanya Lumbesa wakielekea kutafuta kombe la pili kubwa kabisa katika msimu wa mwaka huu. Bwana Frank Yanga, kwanza hongera kwa ubingwa wa 28 bila kupoteza mchezo hata mmoja.
Asante ndugu mtangazaji wa Supa TV.
Naam.
Kiukweli ni furaha sio kwa wanayanga tu peke yake na mashabiki na Supa TV, kwa sababu Supa TV imekuja kwa kasi na Yanga imekuja kwa kasi. Kwa hiyo msimu huu tuyaone mengi, kwa sababu tayari tumeyamaliza mawili. Tumeanza na ngao, tukaja na ligi kuu, bado kombe moja, kwa sababu target yetu ni kuchukua makombe yote mfululizo.
Kabisa.
Japokuwa nimeumia sana kukosa kiatu cha dhahabu, na hii yote niendelee tu kumshutumu ule mbunge, kwa sababu ule mbunge ndio alianzisha mambo ya vitu vya dhahabu na mambo yakawa mabaya. Nimwambie tu mbunge, football haihusiani na masuala ya siasa. Sisi tukiwa ni watu wa football, tukishaanza ingiza mambo ya siasa tunauharibu mpira wetu. Kwa hiyo sijapendezwa na yule mbunge, na alikuwa ni mwanamichezo. Kuanzia leo mimi namtoa kwenye wanamichezo, namweka kwenye kundi la wafuga nguruwe, kwa sababu kuna jambo moja alisemaga uwanja wake ataufugia nguruwe. Kwa hiyo mimi nimwambie tu aendelee kufuga nguruwe kwenye michezo, atuachie tu.
Bwana, safari hii naiona chuma imepoa hapa na imeandikwa kabisa pale Young Africans Sports Club, na hii inamaanisha kwamba mwaka 2035, na naona chata kubwa kabisa hii hapa kwa hewa, bango kubwa linasomeka hapa. Hii ni safari ya mguu pande mguu sawa mpaka katika jiji la Arusha, jiji la Royal Tour, ambako Yanga wanakwenda kufanya Royal Tour hapo siku ya tarehe 2 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid dhidi ya Coastal Union. Kwako wewe Frank Yanga, mwandamizi kabisa, unategemea kushuhudia Yanga ya namna gani katika ubora wake hapo tarehe 2?
Kwanza ni maandalizi ya msimu mzima. Msimu mzima wanayanga, viongozi na benchi la ufundi na mashabiki kwa ujumla, tulifocus kwa vitu vitatu. Kama nilivyoanza mwanzoni pale, tulifocus kwa vitu vitatu. Target yetu ya kwanza ni kumuomba Mwenyezi Mungu dua, kama ulivyoona dua ilipita Jangwani pale, kumuomba Mwenyezi Mungu tuchukue ngao ya jamii, kama unakumbuka.
Tayari mnyama
Ngao ya jamii, mnyama kafa. Tukaanza kupambana kumnyang'anya mnyama tena kombe. Tumemnyang'anya kombe la pili. Alafu target yetu ni la mwisho ni kuchukua ubingwa wa FA. Ubingwa wa FA una maana gani? Na kwenda kucheza na Coastal Union ya Tanga. Mpira una mambo mengi sana mpaka uandae, lakini sisi wanayanga tayari tumeugeuza ule mpira, sasa umekuwa na mambo machache. La kwanza, Coastal Union ya Tanga tumemkunyuka pale kwao Tanga kwenye ligi. Maanake Coast mpaka sasa hivi kashatupa pointi 6. Sawa? Sasa hivi kama Coast katupa pointi 6 kwenye ligi, maanake kwamba kwenda kutupa kombe la FA ni jambo jepesi sana, kwa sababu tulichogundua Coast wana focus sana kwenye mambo ya ushirikina. Lakini sisi hatufocus kwenye ushirikina kwa sababu tuna timu bora, tuna mwalimu bora, na mashabiki wa Yanga sasa hivi wameshaanza kuelewa timu yao, kwa sababu ukimzungumzia shabiki wa Yanga, mshabiki gani anaweza kudoubt mchezaji ambaye aanzie kikosi cha kwanza au aanzie sabu? Mchezaji gani ambao unaweza kudoubt? Hakuna. Wale waanzia sabu, ambao wanaanzia kikosi cha kwanza, wote wanafanya vizuri. Hiyo yote ni kutokana na viongozi wa Yanga Afrika wameanza kuielewa timu yao na wameanza kuipambania katika nyanza zote, kuanzia usajili, mashabiki kuwaweka sehemu moja, na viongozi kama sasa hivi ulivyoona. Sasa hivi tunatoka hapa tunaenda kwenye uchaguzi, timu sasa inaenda kuendeshwa kisasa. Kwa hiyo niwashukuru viongozi kwa hilo. Ingine ni waope sana pole Coastal Union ya Tanga. Sababu gani? Hiyo pole ya kwanza, unajua Coast mimi ni mtani wangu. Sawa? Ashanipa pointi 3 Tanga, akaja akanipa pointi 3 Dar es Salaam. Kwa nini aninyime Arusha? Itakuwa ni uchoyo wa hali ya juu sana Coast atakifanya ujinga huo. Kwa sababu gani? Kashanipa mara mbili, hii ya tatu ni kawaida sana, kwa sababu tayari nishaona ladha ya Coast ikoje. Nishaiona ladha ya Coast ikoje. Na baadhi ya mpaka sasa hivi mashabiki wao walichofurahia ni Coast kutinga finali. Sio eti kwenda kucheza na Yanga, hapana. Kufurahia timu yako Kucheza fainali. Na la kujazia sana ni kwamba kikosi cha Coastal Union ya Tanga hata tumboni hakina uwezo wa kuipambania Yanga kuanzia miguuni mpaka tumboni. No, kwa sababu gani? Uhalisia wa wachezaji wao. Sawa? Mchezaji wa Coast mshahara wake ni papatua papatua 300,000. Mchezaji wa Yanga mshahara wake wa chini kabisa shilingi milioni 4 kwa siku, kwa mwezi. Wa chini kabisa milioni 4 kwa mwezi. Sawa? Kwa nini nasema hivyo? Hebu jumlisha 300,000 na milioni 4. Ni vitu viwili tofauti kabisa, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo niwaambie tu Coast washanipa pointi 3, wakanipa pointi 3 kwenye ligi. Wanashindwaje kunipa ili kombe la FA?
Fasiri nataka nione hii, hebu waone wananchi dunia nzima nataka waisome vizuri kabisa. Mimi nitakuwa nakupisha ukapumzike na wewe kwenye siti yako. Bwana mtazamaji wa Super TV, kameramani Abu Ramadhani Mr. Court, unaweza kushuhudia Young Africans imezaliwa mwaka 1935 na kauli mbiu ni daima mbele nyuma mwiko, mabingwa mara 28 wa NBC Premier League msimu umemalizika, lakini ndio mabingwa waliochukua ubingwa mara nyingi zaidi kuliko klabu nyingine yoyote Tanzania. Na hii ni safari ama road to Arusha kwenye fainali ya kombe la FA ambako wametamba Frank Yanga kwamba wanakwenda kuchukua kombe lao la tatu la msimu huu. Walimnyang'anya Simba ngao ya jamii, wamemnyang'anya Simba ubingwa wa NBC, wanakwenda kuwalimnyang'anya Simba FA kwa kumtoa nusu fainali, wanakwenda kukamilisha ile misheni yao ya 2021-22. Huyu ni Frank Yanga, nikutakie safari njema, tutaongea mengi sana manake tuko kwenye gari pamoja na wewe, au si babu? Bwana, mimi ni Isike Freddy the Eli Capitano, nyuma ya kamera Abu Ramadhani, lakini kubwa lile lile, endelea kutembelea kwenye kurasa zetu za kijamii pale, tafuta Super